Mandai TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali na dhamira kubwa kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako kwa ujumla. Na leo hii tumeona kwamba tukuletee baadhi ya tiba ambayo inawezekana kabisa kwamba itakusaidia kwenye swala zima la afya yako. Na nimesemaje? Tunataka tuzungumzie tangawizi. Tunazungumzia tangawizi, ndizi pamoja na karoti. Tangawizi, ndizi, karoti, tutaongezea baadaye asali. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni moja ya vitu ambavyo vyenye mchango mkubwa sana kwenye swala zima kuweza kuboresha afya yako kila siku. Tangawizi ipo kwenye grupu ya mizizi, yenye jamii ya mizizi. Na tangawizi unapoitumia husaidia sana kwenye swala zima la kiafya. Watu wengi wanaitumia tangawizi pale tu wanapojiona wana tatizo la kifua. Na wengine wanatumia tangawizi kuitafuna tu kwa sababu wanajua kabisa kwamba ina asili ya kuwasha, basi kwa watu ambao ni matatizo ya kifua husaidia kuondoa tatizo hilo. Lakini leo nataka nikuelezee tangawizi namna gani ilivyokuwa na ubora na namna gani ilivyokuwa na uwezo wa kuweza kutibu magonjwa mengi. Na wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali, wenye changamoto ya uvimbe, wenye shida kutokupata choo vizuri, wenye shida ya maumivu ya mwili, wenye shida ya matatizo ya nguvu, tunazungumzia nguvu za kiume na nguvu zingine za mwili, namna ambavyo ilivyokuwa na uwezo wa kuweza kuondoa tatizo hili. Lakini pia hata wale ambao wenye matatizo ya kifua ama wenye matatizo ya kukohoa au wenye matatizo ya kifua kubana, hata pia wale ambao wenye matatizo ya moyo kuwa na shida. Namna gani tuifanya? Leo hii nataka nikuelekeze namna ya kuweza kutengeneza hii juisi inayotokana na tangawizi au chai inayotokana na tangawizi, namna ilivyokuwa na uwezo wa kuweza kuondoa mtu ambaye amelala kwa muda mrefu au ana shida ya muda mrefu, namna inavyoweza kumnyanyua ama namna ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Namna ya kuweza kuandaa tangawizi yetu ili iwe kuwa tiba. Unaweza ukachukua karoti tatu, ukachukua tangawizi mbili. Katakata karoti, pia katakata tangawizi. Baada ya hapo utaiblend, utachukua na ndizi moja, utakuja kuiblend pamoja, kisha utaweka maziwa kidogo na utaiblend kwa kiwango ambacho kinahitajika ama kiwango ambacho kinatosha kutumia. Baada ya kublend kutosheleza, unaweza ukaweka asali kidogo kwenye huo mchanganyiko. Pata glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Zoezi hili lidumu kwa muda wa siku 14 ama mwezi mzima. Kwa sababu gani? Kwanza unapata kiwango kikubwa cha phosphorus, lakini pia unapata kiwango kikubwa cha antioxidant, lakini isitoshe pia ina kiwango kikubwa cha vitamini B na vitamini A, lakini pia vitamini C. Huimarisha sana kinga za mwili, lakini vile vile huimarisha sana kuzuia unene usiongezeke, na inakufanya tumbo lako kuondoa mafuta ambayo yanajazana bila sababu yoyote. Kwa hiyo huu mchanganyiko ambao utakaotumia ni moja ya matibabu, lakini moja ni ya kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Wewe miongoni mwa watu ambao inawezekana wanahangaika kila siku, wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, wanasumbuliwa na majipu mbalimbali, wanasumbuliwa na maumivu ya kiuno pamoja na mgongo, hebu tumia huu mchanganyiko, utaona maajabu makubwa na hakika kwamba hautaweza kujutia. Kwa nini? Ni mimi ni mtaalamu wako ambaye mara nyingi nakuletea matibabu mbalimbali kwa kupitia mimea yetu. Hii pia ni moja ya matibabu ambayo inatokana na mimea na hakika hautaweza kujuta. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie uangalizi mwema kupitia vipindi vyetu vingi. Na kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi kwamba uweze kupata vipindi vingi vile ambavyo tunaviweka. Na wewe tunahitaji uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Kwa nini? Kwa sababu ni muda wetu mzuri, lakini pia ni mwangaliaji mzuri wa Mandai TV. Lakini pia vile nakusihi sana endelea kuangalia kwenye upande wa Instagram pamoja na Facebook, kuna mafundisho yetu mengi ambayo tumeweka huko kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya yako, lakini pia kuweza kuitibu shida ambayo inakusumbua. Kama una changamoto zozote nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Kama unasumbuliwa na matatizo ya tumbo kuwaka moto, tumbo kujaa gesi, tumbo kutokupata choo vizuri, matatizo kutokupata usingizi, matatizo ya nguvu za kiume au pati watoto, matatizo ya uvimbe kwenye via vya uzazi, nitafute, nitakusaidia. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo ya Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.